Zilizotendwa na wazazi wetu zamani zimeweka vitu naziitanga spiritual limitation, not physical limitation, spiritual limitation. Kuna mtu ako na pesa mingi sana, utajiri ako nao mwingi, kila kitu ako nayo, lakini ameoa wake wengi sana. Ukiingia katika ukoo unapata kwamba baba ya baba ya baba ya baba alikuwa na wake wengi, na yeye anataka kukaa apendeze huyo mke wake mmoja tu, lakini anajipata hapa, anajificha kidogo, anaenda anachepuka na huko. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni watu wanaobeba dhambi za mauti tangu ukoo wao. Zile dhambi wanabeba ni dhambi za mauti, ambapo unaposoma katika hicho kitabu cha Ezekiel chapter number 16, Ezekieli 16, inasema hivi: